Asante. Kwa jina naitwa Alex K. Simeo, ni mzee wa kanisa Minkoto. Nafikiri nilifika hapa kama saa 8 kwa ajili ya zoezi la wanakwaya. Tuliendelea kuunga vyombo mahali hapa na tukaanza uimbaji, na baada ya hapo tuliona kama cheche au kama radi inatokea, tukazima vyombo, lakini baada yake tukaona tuhamishie mle ndani, tukaendelea kuunga vyombo, na baada ya hapo tulianza uimbaji, na baada ya hapo mvua iliendelea kufika, tukazimisha vyombo, tukaendelea kuimba kwa mdomo, na baada ya hapo mvua iliendelea kukua sana na upepo ukatokea mkubwa, lakini kilichotokea tetemeko la ardhi pamoja na kimbunga ambacho tuliona sisi, ambao tukio ambalo lilianza kuonekana na kuanza kutikiswa nyumba yote kwa ujumla, na ndipo sasa watu walianza kutoka nje na kukimbia kwa ajili ya usalama wa maisha yao. Tukiwemo watu wengi wanakuwa karibuni watu 30, lakini waliopata majeraha ni watu watatu. Mzee wa kanisa yeye mwenyewe Alexi pamoja na mwalimu wa kwaya Zabuloni na binti moja anaitwa Magdalena. Hao ndio waliopata majeraha, wengine walitoka salama, lakini hata vyombo vyetu nao vimeharibiwa sio vizuri vya mziki ambao ni vinaendesha ibada mahali hapa. Kwa nashukuru tu kwa sababu tukio lililotokea hakuna aliyepoteza uhai wake. Sote tumetoka salama, tunamshukuru Mungu. Lakini hivyo tunahitaji sasa msaada wote ambao unaweza kaonekana juu ya serikali yetu ya Tanzania au jamii yote ile, ili basi kunusuru, ili tupate pa kuabudia.
Nilipokea taarifa nikiwa nyumbani muda wa saa 10 na karibu na nusu hivi kwamba jengo la kanisa limeanguka. Nilipigwa simu na mzee wa kanisa. Kweli nilipofika mahali hapa nikakuta hali kwa kweli haielezeki, jengo lote limedondoka chini na hakuna hata kwamba tuanzie wapi. Lakini hofu yangu ilikuwa kwamba labda wanakwaya waliokuwemo humu pengine labda kuna mtu mmoja ambaye pengine labda amepata shida au kuumia. Lakini baada ya kupokea taarifa kwa wananzengo, walikuwepo watu wengi zaidi ya 2000 waliokuwepo mahali hapa wakiangalia tukio hili. Lakini nilipokuja kupewa taarifa kwamba Wakristo wote au wanakwaya wote waliokuwa wakiabudu hapa na kuimba nyimbo za sifa na kumtukuza Mungu kwa njia ya nyimbo, wote wakawa wazima. Hiyo namshukuru Mungu na ninasema asante Mungu, ametujalia na ametuendelea kutulinda. Kwa hiyo shida iliyoko hapa ina maana sasa hatuna sehemu ya kuabudia, hakuna kabisa sehemu ya kuabudia. Na tatizo ni moja, tumelijenga kwa nguvu nyingi kwa kutumia michango ya Wakristo, na sasa tulikuwa tumefikia hitimisho, na ilikuwa siku ya Jumamosi tu tukamaliza kuwezeka mahali hapa, lakini bahati mbaya sasa imekuja kujitokeza siku ya Jumapili yake. Mimi
Kwa jina naitwa Rupili Stefano Maganyiro, mwenyekiti wa serikali ya kijiji cha Minkoto. Jana muda wa saa 11:30 nilipigiwa simu nikiwa nyumbani, hivi nenda pale kanisani, kile kanisa AIC imedondoka. Kweli nilifika nikakuta kama mnavyoona hivi, nikakuta kweli kanisa imedondoka. Baada ya kukua tena hapa, wakaja tena wananzengo wengine. Kwa kweli ni majeruhi ni wengi, na nyumba zilizodondoka sasa hivi ikiwemo na hii kanisa ina maana ni ya 16. Kwa hiyo wengine ni wahanga, wengine wamepewa mahifadhi kwa majirani. Kwa kweli ni mateso sana. Kwa hiyo nilikuwa naomba serikali na wadau husika sana sana kwenye kanisa, kwa sababu kanisa ndio muhimili wa mambo yote. Kama sisi walinzi wa amani kwenye kijiji, bila kanisa huwezi ukaongoza, kwa sababu ukiongoza watu ambao hawasali inakuwa ni mtihani. Kwa hiyo nilikuwa naomba serikali ilione hili kwa makini sana, kwa sababu kanisa hii waumini hao wamejenga takriban miaka 10 wakiwa wanachanga michango yao, sasa yote imeishia chini. Kwa hiyo sasa hivi ukiwaona wamesononeka, hawana la kufanya. Kwa hiyo nilikuwa namuomba hata rais wetu asikie hiki kilio cha hao watu, waje wasaidiwe.